Nivue miwani nione vizuri. Tulipambana vita pamoja, uongo kweli? Mlinituma kazi, moto mnauona? Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi, mzee wetu Steven Wasira, pamoja na viongozi wote waliopo meza kuu, mimi mtoto wako, mjukuu wako, naitwa Clayton Revocatus Chipando, Baba Levo. Wananchi wa jimbo la Kigoma mjini wananiita kibarabara. Na wananiita kibarabara kwa sababu kazi walionituma bungeni ni kwenda kuwatafutia barabara za mji huu. Ndugu zangu watu wa Kigoma, tumekuwa tuna bahati kubwa, viongozi wote wa kitaifa wakifika mji wa Kigoma mjini hawataki kuuacha bila kufanya mkutano wa hadhara. Na mimi nawashukuruni sana nyie wananchi wa Kigoma mjini, hamjawahi kuniangusha hata siku moja. Nikiwaita mnakuja, uongo kweli? Leo hii mzee Wasira atapata nafasi hapa ya kupiga maneno na ninamjua, na leo nimepeleka ombi kwake. Mmoja kati ya walimu wangu atakuwa ni yeye. Nitakuwa nafunga safari kutoka Kigoma kumfata popote alipo, iwe ni Dodoma au kwake. Na hii ni kwa sababu bado nahitaji kujifunza zaidi, bado nahitaji kujifunza kwa hazina kubwa ya Chama cha Mapinduzi iliyonayo, hasa hawa wazee wetu, ili nikienda bungeni nikipiga mawe nipige mawe ambayo yanaenda katika njia sahihi, nisije nikaenda nje ya mstari. Uongo kweli? Ndugu zangu watu wa Kigoma, naomba niwaambieni ukweli. Jimbo la Kigoma mjini ni moja kati ya jimbo pendwa la Dr. Samia Suluhu Hassan. Miaka 4 iliyopita jimbo letu tumepewa trilioni 7 kutoka katika serikali ya awamu ya 6 ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Trilioni 7. Hakuna jimbo lolote lililopewa pesa nyingi kuliko sisi Tanzania nzima. Na ndio maana hata wale viongozi wenye midomo midomo wanaomsema Dr. Samia Suluhu Hassan, tunaomba katika jimbo hili wakome, wakomae, wasije wakakanyaga, wasije wakatuharibia. Nataka niwaambieni ukweli watu wa Kigoma, hawa watu sisi tuna program maalum na Dr. Samia Suluhu Hassan. Tuna raha zetu ambazo Dr. Samia Hassan anazileta Kigoma. Hawa watu wa midomo midomo wakija kumsemea kwenye jimbo letu wanataka kutuharibia plani zetu. Na nitawaambieni ukweli, nina miezi 5 tu nimeingia bungeni. Dr. Samia Suluhu Hassan tangu mimi nimeingia bungeni ameshanipa barabara 3. Nizitaje nisizitaje? Nizitaje nisizitaje? Dr. Samia Suluhu Hassan ametupa barabara ya kutoka Nazareti kupita hospitali ya Baptisti. Mmeona mjaona? Dr. Samia Suluhu Hassan ametupa barabara ya kuunganisha posta kwenda airport. Magreda yapo hamna? Dr. Samia Suluhu Hassan ametupa barabara ya kupita Gungu katikati. Nimeenda sijaenda? Sasa sisi tuna program maalum na mwenyekiti wa chama chetu, tuna program maalum na rais wa nchi yetu ya Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Na ndio maana sitaruhusu watu wa midomo midomo wa kumsema mama yetu waje wamsemee kwenye jimbo hili la Kigoma mjini. Watakuja na mashabiki wao wa kupanga, na sisi tutakuja kwa ajili ya kuwasomea. Kama midomo midomo, pelekeni kwenye majimbo mengine, msije mkatuharibia yale ambayo tumeyapanga na rais wetu, yale ambayo tumeyapanga na serikali ya awamu ya 6. Na wahakikishieni, nataka niwahakikishieni watu wa Kigoma, nyie mlinichagua mimi, watu waliwacheka wakasema mmepeleka darasa la 7 bungeni. Uongo kweli? Lakini nyie mnanijua mimi kuliko wao, mnanijua mimi kuliko wao, na ndio maana mkasema kama ni la 7 tunampeleka huyo aende akawanyosha. Naomba leo ni mkutano wa makamu mwenyekiti mzee wangu mzee Wasira. Kwa hiyo nisitumie muda mwingi kuongea ili aweze kupata muda mwingi wa kuongea na nyie, na nyie mpate nafasi ya kuweza kumwelezea matatizo mlionayo. Mimi nitakuwa na mkutano wa hadhara unaitwa Tuko Pamoja.
Tutaufanya kwa wale ambao wako pamoja na mimi na wanakubaliana na mwendo wangu. Tutakutana wote kwa pamoja na tutaongea kwa pamoja. KIGOMA oye! Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe waliotukosea. KIGOMA oye! Baba la baba oye!